Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Kongamano la wiki ya madini kitaifa linalolenga kuwakutanisha wachimbaji madini zaidi ya 2000 kutoka maeneo mbalimbali nchini limeanza Mei 3, 2023 jijini Mwanza, likiongozwa na kauli mbiu isemayo amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Akizungumza na waandishi wa habari, Rais wa Shirikisho la Wachimbaji Wadogo wa Madini Tanzania FEMATA John Bina amesema kupitia kauli mbiu ya kongamano hilo, serikali ione namna ya kuifanya Tanzania kuwa kitovu cha madini kupitia amani iliyopo ili kuinua zaidi uchumi wa taifa na wananchi wake. Ameongeza kwa kusema kuwa kongamano la wiki ya madini 2023 litawawezesha wachimbaji wadogo kuwasilisha changamoto zao kwa utaratibu mzuri na serikali kuzitatua. Naye katibu mkuu wa chama cha wachimbaji wanawake Tanzania TAWOMA Salma Ernest amesema shirika la STAMICO tayari limekwisha anza kuwawezesha wanawake kuwapatia vifaa vya kisasa ambavyo vitawasaidia katika shughuli za uchimbaji wa madini nchini kote.
Wiki ya madini ina kauli mbiu inasema hivi kama inavyojieleza, mnaona mabango yetu kwamba amani iliyopo Tanzania igeuke fursa na Tanzania igeuke kuwa kitovu cha biashara ya madini na uchimbaji Afrika. Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu amani tunayo. Sasa lazima tutumie amani hii tulionayo kuhakikisha kwamba tunajiletea uchumi, na bahati nzuri rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu anafungua nchi. Na sasa kwa sababu anafungua nchi, sisi kama wadau wa madini tunachangamkia fursa ipi? Ameshafanya moja. Kwanza ameleta Royal Tour ambao watalii sasa wanaongezeka kwenye madini yetu adimu kabisa ya Tanzanite. Lakini pia awareness ya kwamba Tanzania ina madini iko dunia mzima. Sasa ni nini tufanye kupitia fursa ambayo mama anazidi kufungua nchi? Ni kuhakikisha kwamba tunashauri serikali sisi kama shirikisho kuhakikisha kwamba sasa kitovu cha biashara ya madini inakuwa ni Tanzania. Na tunategemea kwenye kongamano hili ambalo tunaenda kukaa Mwanza hapa tarehe 9 ambalo litafunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, litaenda kuwa na majawabu na kuunda sasa timu kabambe ambayo itahakikisha kwamba hili jambo na mawazo mazuri yanayotolewa na FEMATA yanafanikiwa na hatimaye Tanzania inafaidika na madini yanayopatikana si Tanzania tu, lakini yanapatikana Afrika. Lakini ni nini ambacho tunajipanga nacho kuanzia leo na kesho na kesho kutwa? Tuna matukio manne muhimu. Tukio namba 1. Kwanza, kesho mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu yetu Malima atatufanyia ufunguzi wa maonyesho ya wiki ya madini. Kwa kesho tutakuwa na kazi ya kufungua na kuona ufunguzi huo. Kwa tutakaa hapa kusikiliza hotuba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndiye atakayetufungulia wiki ya madini. Lakini cha pili, tutaendelea kuwa na session tofauti tofauti, vipindi tofauti tofauti, wachimbaji wetu wakizungumza. Tumealika maprofesa, lakini mkutano huu watazungumza mpaka mamantilie wanaopika katika migodi. Wachimbaji wetu wale wadogo watazungumza, wachenjuaji watazungumza, kila mchimbaji. Kwa hiyo kwa nini tunataka wabadilishane mawazo? Na hii kitu inafanyika dunia mzima, wabadilishane mawazo. Wale wanaochimba dhahabu wajue faida ya lithium, wale wanaochimba graphite wajue faida ya kopa, wale wanaochimba kopa wajue faida ya makaa ya mawe. Tunashukuru mlezi wetu STAMICO alishaanza vizuri, alianza kwa kuangalia yeye mmoja baada ya mwingine, lakini sisi FEMATA tunamsaidia kuhakikisha kwamba tunakutana pamoja, tunazungumza, tunasikia, na si kwamba ni madini peke yake. Tutajadiliana pia changamoto tulizonazo. Sisi katika mkutano huu hatujajipanga hata kidogo kulalamikia serikali. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashauri serikali, lakini tunashauriana sisi wenyewe. Na kila mshiriki atakayepata nafasi ya kuzungumza hatazungumza kwa kulalamika. Tunataka aje na solution, apendekeze. Tumeomba wizara yetu ya madini ambaye ni mama pamoja na STAMICO na taasisi zote zenye majawabu ziwepo katika vipindi vyote vitakavyoongelewa wiki nzima. Watakuwepo kuhakikisha kwamba wanatoa elimu sahihi, wanatoa uelewa mpana, ila kila mtu anayehoji basi aweze kupata majibu. Na kama lile jibu linashindikana, sisi kwa pamoja tuweze kushauri serikali kwamba nini kiweze kutokea. Kwa hiyo mkutano wetu utakuwa na picha ya kutolalamika. Tutajenga hoja, alafu tutatoa mapendekezo, tunaonaje Tanzania yetu inaweza ikawa kitovu cha biashara ya madini kwa namna gani?
Tumeona Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Vyama ameweza kuweka msisitizo kwenye swala la kuondokana na uchimbaji wa vifaa hafifu kwenda vifaa vya kisasa. Hilo tumeliona, tumelisikia, lakini tunaona kwamba hili ni jambo zuri, linataka sasa kuleta mwamko mzuri, na sisi kama wanawake tumejipanga. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia ni asilimia kubwa ya wanawake ambao wanafanya kazi ndogo ndogo kwenye maeneo ya machimbo. Kwa hiyo kama chama au kama shirikisho la kina mama tumeona kwamba kuna haja ya kuwanyanyua hawa kina mama ili na wao wafikie malengo, kama jinsi ambavyo umeona Mheshimiwa Rais wa shirikisho anasema kwamba tuingie sasa kwenye uchimbaji wa kisasa. Tumeanza kutoa elimu mbalimbali kupitia shirika la madini STAMICO, na sasa kama TAWOMA tunawahamasisha kina mama kujiunga kwenye vikundi vidogo vidogo ili waweze kunufaika na hayo masuala ya elimu pamoja na vifaa. Tumefadhiliwa na STAMICO, tumefanya tafiti, tumeona kwamba nini sasa kinahitajika ili kumkomboa huyu mama. Na kwa bahati nzuri sasa STAMICO imechukua jukumu la kutoa elimu kwa wachimbaji wadogo wote, lakini wanawake wakiwa ndani ya kundi hilo. Lakini pia shirika la STAMICO kama mlezi wa wachimbaji wadogo pia limechukua jukumu la kuhakikisha kina mama wanapata vifaa vya kisasa, wanapata detector za kuangalia kwamba madini yako wapi, ya kukamata madini, lakini pia watapata vifaa, kuna geo crusher, kuna hizi crusher tayari tumeshaanza utaratibu huo. Lakini kuna jambo lingine ambalo serikali nayo inaendelea. Kuna masuala ya mabenki, kama tuliona mkutano wa juzi wa STAMICO na Dakorema ulikuwa unazungumzia masuala ya madini viwanda. Tulikutana na mabenki, tulikutana na watu wauzaji wa vifaa. Ndio maana sasa juhudi kama hizi zinakwenda kumkomboa mchimbaji mdogo, lakini pia na mwanamke kwa ujumla.